Hallelujah. Oh yes.
Amen.
Amen.
Watu wengi hawaonagi umuhimu wa akili.
Akili.
Hawaonagi umuhimu wa akili zao, bali wanaonaga umuhimu wa ubongo wao.
Uongo.
Ubongo wao. Mwingine atashangaa, atasema, "He, haya mambo gani tena? Kwani ubongo si ndo akili?" Kuna akili na ubongo, ila vinatenda kazi pamoja. Haleluya.
Amen.
Kama ingekuwa ni ubongo tu, kila mtu ana ubongo, hata yule kichaa anayeokota makopo na yeye ana ubongo.
Ubongo wake.
Amen.
Amen.
Kila mmoja ana ubongo. Ishu inakuja kwenye akili. Haleluya.
Amen.
Kwa akili za watu wengi zimewekwa pembeni au wameziweka pembeni. Nisisikie mtoto yoyote huko nyuma anaongea. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo, kwa kuwa mtu akili zake ameweka pembeni, hawezi kutenda sawa sawa. Amen.
Amen.
Uliyekunywa chai, amen.
Amen.
Ambaye hujanywa chai, amen. Ndio ujue kwamba wote wamekunywa chai. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ubongo na akili ni vitu viwili tofauti, lakini vinatenda kazi pamoja kwa kushirikiana. Sasa unapochukua akili ukaiweka pembeni, unabakiza ubongo peke yake. Ndio maana Biblia ikasema kila ulitendalo utende kwa akili.
Akili.
Haijasema ulitendalo ulitende kwa ubongo. Haleluya. Akili inaubusti ubongo. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ubongo na akili visipotenda kazi pamoja, hakuna kitu utafanya kikaeleweka.
Weka.
Anayeandika andike tu.
Amen.
Naenda taratibu.
Sana.
Ubongo na akili visipofanya kazi pamoja, hakuna kitu utatenda kitaeleweka.
Ja.
Hakuna. Kwa sababu kuna akili imewekwa wapi? Pembeni. Au kuna akili imefungwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo basi, kila mmoja ana ubongo, lakini sio kila mmoja ana akili. Wengi akili zao zimeshafungwa. Kwa sababu akili zimefungwa, adui anajua kabisa akikuachia akili utafanya mambo makubwa. Leta madaftari nikuelekeze pa kupeleka. Peleka kwa wageni. Kuna Shabani pale, kuna kaka pale, kuna yule kule aliyevaa t-shirt ya mistari, kaka mgeni huyo hapo. Na yule mwenye t-shirt nyeupe na mwenye t-shirt nyeupe ya mistari. Ngoja nione akili. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naenda taratibu ili sio kasema nenda haraka sana sikuelewa. Roho Mtakatifu nimemwambia naomba twende taratibu Roho, ili watu wako wapate kusikia na kuelewa. Haleluya. Narudia tena. Akili za watu wengi zimefungwa kwa sababu adui anajua ukifanikiwa kiakili umefanikiwa katika mambo yote. Na anajua akifunga akili amekumaliza kabisa. Amen. Ndio maana nikasema kila mtu ana ubongo, lakini sio kila mtu ana nini?
Akili.
Kila mtu ana ubongo, lakini sio kila mtu ana nini? Hivyo basi katika vitu ambavyo hutakiwi kuviacha pembeni wakati unaomba, akili yako usiache pembeni. Akili yako usiache wapi? Pembeni. Mwambie jirani yako amsha akili yako. Tena ukimwona analala mwambie amsha akili yako. Haleluya.
Amen.
Katika vitu ambavyo hutakiwi kusahau kuviombea, akili yako iwe namba moja. Akili yako unatakiwa uiombee kila unapopiga magoti kuomba. Akili 20. Waraka wa kwanza wa Yohana, aliyepata asome 5:20. Twende haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Tunasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Basi twajua kwamba mwana wa Mungu
Huko nyuma naomba msambae.
amekwisha kuja,
Basi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
naye ametupa akili
naye ametupa akili
ya kwamba tujue yeye ndiye wa kweli.
ya kwamba